Yo, msanii Qchief ni msanii ambaye ana muziki fulani hivi ambayo ni mzuri kabisa, kwa sababu anapotoa ngoma zake huwa zina muziki ambao unaishi. Sio leo, sio kesho, ngoma yake ikipigwa stejini lazima mtu uwe na vibe. Sasa kupitia Instagram ye kuna maneno pale mazito ambayo ameandika na akidai kwamba Alikiba ni mtu safi ambaye hana noma, lakini na kusema kwamba Diamond ni msanii ambaye ana bania career yake, yani kuna vitu ambavyo anavibania visifike mbali kutokana na kile ambacho anakifanya. Sasa nitakwambia kile ambacho amekiongea kupitia ukurasa wa Instagram, na nitaanza na hii ambayo amemposti Alikiba hapa na kusema kwamba nianze kwa kukupongeza, though si mara ya kwanza, licha ya upole na ukimya wako hujawahi kuwa snitch hata siku moja. Hili nitasimama na kulisema popote. Nimeona nikwambie hapa, big up na Mungu akusimamie katika kila ulifanyalo. Wewe ni mshindi wa vita zote na ni fundi wa muziki haswa. Hayo ndio maneno ambayo ameyaongea kuhusu Alikiba, lakini kuna maneno ambayo ni mazito zaidi kayaongea kuhusiana na Diamond Platnumz, kwa sababu kuna vitu ambavyo havijaenda sawa kwa upande wake kuhusiana na Diamond Platnumz, kwamba anambania katika namna fulani. Unajua anambania katika sehemu gani? Basi sikiliza hii kupitia Instagram. Bado Qchief Qchila ameendelea na kusema kwamba Chibu ishi na hii yote mnaonifanyia na Tale yule chege kwa luguni na yajua na nafahamu navumilia sana, ila kompresa imeungua, sina budi kukwambia wewe ni snitch. Ulichowahi kumfanyia Darasa years ago ndicho unachokifanya kwangu. For how long you and Tale do this? Kumbuka tangu kwa QS Tale unanifitini kwa maneno, njia zote zinashindikana, sasa mnazama mongoni. Kumbuka QS, kabla sijaendelea hapa, QS ni boss ambaye alikuwa ni invest kwa wasanii mbalimbali, kwa hiyo alibaniwa na Tale tangu kipindi hicho. Kwa hiyo Tale alimfitini kwa boss QS. Hapa ndo anaelezea tena kwamba kipindi cha nyuma pia ishaikuwa na kitu kama hiki, lakini akanyamaza. Sasa leo kaamua kusema, akaendelea na kusema kwamba mwaka jana nilipokea simu moja ya mzito mmoja ambaye alituchagua wasanii kadhaa ikiwemo TNC. Nilipoulizwa promo tunafanya wapi, nikachagua Wasafi. Hapo ndipo nilipojichanganya bila kujua namkaribisha shetani katika biashara kubwa. Bila hofu ya Mungu, Mondi ukakata jina langu wewe na Tale, na mkasema mambo mengi kwa tajiri. Najiuliza tu mmefanya kwa wasanii wangapi? Hii ndo maana ya roho mbaya, wanaogopa kukuambia wana faida na wewe. Mimi sijawahi, na kwa mfano huo sitarajii. Vipi kaka, au redio inakupa stresi? Mbona sisi tunaishi nazo, imekuwaje tena? Ungekuwa mtu mwenye nidhamu na hofu, ungepokea simu za Joe. Ni zaidi ya miezi 8 au 9 hamko sawa. Jiandae, Alikiba anakuja na media yake. Sidhani kama atakuwa na mfumo onevu kama wako. When a man takes too much time to preach you are evil and not good, jua kuna vitu vingi moyoni mwake na anavumilia kama kivuli cha kuharibu mambo yako. Mimi pia ni binadamu kama wewe na nina hisia. Unapozigusa bila idhini ya Mungu unanikwaza. Take this with you today. Hayo ni maneno mazito sana ambayo msanii Qchief Qchila ameongea kupitia Instagram kwenye peji yake pale. Haya ni maneno ambayo kiukweli inaonekana ni maneno fulani vya moyoni kabisa, kwamba Diamond amembania katika vipengele tofauti tofauti hivyo, kwamba kipindi cha nyuma Tale alimbania kwa QS, lakini baadaye pia Tale pamoja na Diamond kumbania kipindi ambacho tajiri mmoja huyo ambaye alihitaji kufanya kazi na TNC pamoja na jina lake, lakini Diamond akalikata jina lake kisio. Kwa hiyo nahisi TNC ndio waliruhusiwa kufanya hivyo vitu, lakini pia anasema kwamba Joe pia vile vile hajampokelea simu ni zaidi ya miezi 8 hadi 9 mpaka sasa hawako fresh. Lakini pia hapa kuna ujio pia wa media ya Alikiba ambayo ameitangaza hapo. Kwa hiyo tutarajie pia kupata media nyingine pia ya Alikiba, na anasema kwamba adhani kama kutakuwa na mfumo onevu kama huu ambao upo pale Wasafi. Alichojichanganya ni kupeleka promo, kwamba kupendekeza promo ifanikie kwenye media ya Wasafi. Hapo ndipo alijichanganya, ni licha ya mtu kumpa ugali, lakini bado jina lako akawa amelitoa kule. Haya ni maneno mazito sana ambayo ameongea Qchief kupitia Instagram, lakini kumsifia Alikiba na kusema kwamba Alikiba yeye ni mtu poa na hana noma na sio snitch kabisa. Usisahau kusubscribe, kutufuatilia zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni EMP Digital. Asante, tukutane wakati ujao.